Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo.
Kwa wema wake na fadhili zake. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ametuwezesha. Tuko hapa kwa nguvu zake na kwa Roho yake Mtakatifu. Nataka tu tukaweze kutulia tunapoenda kushiriki neno la Bwana kwa ufupi sana. Bwana asifiwe. Majuma mawili yaliyopita tulianza ujumbe ambao ulikuwa unazungumzia dhambi. Bwana asifiwe. Na nikakuahidi ya kwamba ujumbe huu nitahakikisha nimeumaliza. Sitaki niingie mwaka mpya kama sijaumaliza. Bwana asifiwe. Katika utangulizi wetu katika ujumbe huu tulikuwa tunaangalia kwamba dhambi ni nini. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Dhambi ni nini? Kaona kwamba dhambi ni kile kitu unachokifanya kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dhambi ni kile kitu unachokifanya kisichokubalika machoni pa Mungu, kile ambacho ni machukizo machoni pa muumba wako, hiyo ni dhambi. Na tukawa tunaona ya kwamba dhambi, sin removes the crown of glory. Dhambi inaondoa chepeo cha utukufu katika maisha ya mwanadamu. Wakati wowote unapofanya dhambi, utajipata ya kwamba utukufu hauko na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu ni heshima ya Mungu, utukufu ni matendo makuu ya Bwana, utukufu ni kazi ya Bwana katika maisha ya mwanadamu. Praise Jesus. Hallelujah. And then another thing tukaona, sin brings shame. Dhambi inaleta aibu. Dhambi inatusababisha tukaweze kuaibika sehemu ambazo tungepata heshima tunaaibika. Amen. Kumbuka wakati wa in the book of Genesis, wakati wa Adam na Eve, Biblia inasema kwamba wakati Mungu alikuja kuita Adam, uko wapi? Adam alisema kwamba alijificha, walikimbia kwa ajili ya kujificha kwa sababu walikuwa na aibu, walianza kuona aibu. Nakumbuka pale mwanzoni Bible inasema kwamba wote waliumbwa na walikuwa wasio na mavazi, lakini hawakuwa na aibu, hawakuwa na aibu yoyote. Bwana asifiwe sana. So sin brings shame. Amen. Sin brings shame. Unaaibika tu, unafeel kwamba sistahili kukaa katikati ya hawa, sistahili kukaa katika maeneo haya. Na kwa hivyo unapata kwamba utakosa nguvu za kiroho, utakosa nguvu za rohoni za kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu dhambi huleta aibu. Kuna baadhi ya watu hauwezi kusimama mbele yao na ukawahutubia ama ukasema lile neno la kweli linalotoka katika kinywa chako. Number 3, tukaona ya kwamba sin blinds people. Dhambi inafanya watu wapofuke, wasione kinachostahili wakione. Kumbuka wana wa Israeli wakati walitoka katika nchi ya Canaan, walishuhudia kile Mungu alifanya katika bahari Shamu, lakini wakiwa katika safari ya kuelekea Canaan, wanafika mahali wanainua sanamu. Wamepofuka kiwango kwamba wanainua sanamu, na hii sanamu inakuwa machukizo kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anamwambia, anampatia Musa zile Ten Commandments. Anaporudi anapata wale aliowawacha wamesahau kile Mungu alifanya, because wamekuwa blind, wamepofushwa macho, hawana uwezo wa kuona. So sin blinds people. Praise the Lord. Or brings blindness, inaleta upofu. Na huu upofu ukiingia, ndio unapata mtu ya kwamba unaweza kufanya dhambi, lakini kwako wengine wanaokuona ndio wanaona ni dhambi, lakini wewe mwenyewe unaifanya hauoni kama ni dhambi. Bwana asifiwe.
That's why we need prophets. Amen. Hallelujah. Huh? Number 4, tukaona kwamba sin brings sickness to the land. Dhambi inasababisha maradhi katika nchi. Na tunaposema maradhi katika nchi, nchi inaweza kulaaniwa kwa sababu ya dhambi ambazo zimefanyika na wale wanaokaa katika nchi. Bwana asifiwe. For example, katika mji huu unaweza kupata kwamba wale wazee kuna matendo fulani ambayo walitenda katika mji huu. Katika ulimwengu wa roho, yale matendo ni point of contact ya demons kutawala katika maeneo haya. I remember one day tulikuwa tunakaa pale stand Mandazi. Sasa hii inaitwa stand Matajiri. Bwana asifiwe. Walikuwa wakiua mtu hata wapi, wanavuruta wanaleta wanapiga, wanakuja kumalizia huyo mtu kwa hiyo junction ya stand Mandazi hapo. So ulikuwa unasikia mtu ameshikwa kifingo, atavurutwa aletwe hapo. Kwa sababu huyo mtu akishikwa anasema tunakuanga na nani, analetwa na uwawa hapo, analetwa na uwawa hapo. And during those days hakukuwa na electricity, hakukuwa na church pale, hakuna church yoyote ilikuwa hapo. The only church ilikuwa pale ilikuwa ni Overcoming, Faith Overcoming, hiyo iko juu, hata iko stand Mandazi. Bwana asifiwe. So tulishikana na wamama. Wamama Mungu awabariki sana. Wamama wanaweza kusikia kilio cha mji kwa haraka. Bwana asifiwe. Tulishikana na wamama ambao walikuwa katika hiyo maeneo, wengi wao walikuwa wanashiriki hii kanisa la IFC. Hawa mama tukaanza kuomba nao tukileta toba kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya maeneo yale. Kwa sababu ilikuwa kila wakati ni wizi, wizi na mauaji, wizi na mauaji. Bwana asifiwe. Tulileta toba, tukaambia Mungu, ponya nchi hii kwa sababu hii ni nchi yako na hatuwezi kuruhusu vitu kama hivyo kufanyika. I thank God because that place saa hii kuanzia hiyo wakati hiyo biashara iliisha. Number 2, stima ikaletwa. Bwana apewe sifa. Na watu wakajaa. Saa hii ukienda stendi Mandazi, Eagle Message iko stendi Mandazi, kuna kanisa inaitwa Mwangaza iko stendi Mandazi, IFC iko stendi Mandazi, kuna ingine sijui imefunguliwa hapo nyuma, sijui jina inaitwa namna gani, iko hapo. Bwana asifiwe. So we thank God kwa sababu nchi ikiwa mgonjwa, hata walio ndani hawawezi kufaidika, kwa sababu faida na utajiri wa mwanadamu unapatikana katika ardhi hii. Mungu sababisha wapate kutoka katika hii ardhi. Na kwa sababu kwa ajili ya hiyo ardhi kugonjeka, mwanadamu wa kawaida utapata kwamba hauna chochote cha kukunufaisha kimaisha. Praise the Lord. So sin brings sickness juu ya nchi. Dhambi inaleta magonjwa juu ya nchi. Amen. Hallelujah. Hiyo unaweza kusoma Second Chronicles 7 and verse 14, tunapitia tu, unaweza kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mmoja nimeenda nchi, kijiji, kuna kijiji kinaitwa Mahumbi. Yaani kila mtu ako na dudu kwa miguu. Dudu iko kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo vitu inaharibu miguu ya watu. Ikiingia kwa miguu sana huwa inaharibu ubongo. Kwa hivyo watu mahali pale wengi wao mtu amezubaa tu. Alafu kuna vilabu za busaa zimejaa kwa sababu nchi ile kuna uhitaji wa kiroho. Ule mji unahitaji kukombolewa. So sin brings sickness. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Sin separates us from the Lord. Dhambi inatutenga na Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili akaweze kuwasiliana na yeye. Ndio maana alimuumba ni mtu aliye na pua, aliye na sikio, aliye na macho, aliye na akili ya kuelewa kuabudu. Bwana asifiwe. Kwa sababu alitaka uhusiano wake mkaweze kuwa wa karibu. Na kwa hivyo shetani akielewa hilo, alitaka kuleta mfarakano kati ya mwanadamu na Mungu, wasiweze kuwasiliana. Ali break your relationship through sin. Amen. Alileta dhambi ili tusiweze kuwasiliana Na Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya mwanawe Yesu Kristo. Tuko Bible inasema kwamba tusongee kiti cha rehema kwa ujasiri. Amen. So dhambi inakutenga, inakuweka mbali na Mungu. Hata ukiomba inakuwa ni kama makelele mbele zake. Bwana asifiwe. Hata ukitafuta uso wake. Najua watu wanafikirianga hata ukiwa na ushaisafiri na watu kwa gari, alafu gari kutingiwa kidogo, Jesus, Jesus. Naona ukiita Jesus utakombolewa haraka sana. Jesus unajua wako wengi. Bwana asifiwe. Hey, Jesus, hata mtu ako kwetu anaitwa Jesus. Mjamaa mweusi mrefu mwisoka anaitwa Jesus. Sasa unaita Jesus ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. So hiyo inaleta communication. Wakati tunaongea anainamisha sikio, anatusikiza. Alafu pia na sisi tukiongea, mawasiliano ya baba na mtoto, anatuambia nataka tukae hivi. Kwa hivyo nataka kama hii 2025 kuna vile anataka tukae na atatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anataka tukae hivi. Vile unawasiliana. Nilikuwa naambia kuna mtu nilikuwa nafundisha jana, nimesahau ni nani. Nilikuwa nafundisha mtu jana about prayer. Nikimwambia kwamba maombi ni mawasiliano. Now you can pray in any language. Unaweza omba kwa Kituru, unaweza omba kwa Kijaluo, unaweza omba kwa Kisuha, unaweza omba kwa Kimara. Mungu atasikia hiyo maombi, atasikia kwa sababu ni communication. Bwana asifiwe. Sio haujampatia nafasi pia na yeye akueleze. Bwana asifiwe. Especially kama unaleta mahitaji kwake, lazima umpatie nafasi pia naye afanye nini? Akaweze kukujibu. Haleluya. Lakini dhambi inasababisha, ukisoma Isaiah 59 verse 1, dhambi imetusababisha mahusiano yetu yasikuwe ya karibu sana na huyu Mungu. Wakati unamuita anasikia makelele, wakati unamuita haoni kama dhabihu nzuri inatoka hapa duniani. Bwana asifiwe. Sin brings death. Dhambi inaleta mauti. Dhambi inaleta mauti. Na tunaposema mauti ni kwamba on 25 tulikuwa tunazungumza kitu hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wawili, kuna grupu mbili. Kuna grupu ambaye mfalme alituma waende kuchunguza mahali mtoto amezaliwa ili mfalme akuje kumwabudu, lakini alikuwa anadanganya. Nia yake haikuwa kuabudu. Lakini hawa jamaa vile walifika huko walipata wisdom, waliangaziwa na uhai, na Roho akawaambia msirudi kwa njia ile mlitokea, kwa sababu huyu ambaye amezaliwa ameleta ukombozi katika maisha ya kila mtu. Tunapozungumza kuhusu ukombozi, wapendwa, ni kitu zaidi ya fedha, ni kitu zaidi ya mali tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. This is life. Kristo ametuletea uhai. Mahali penye umekaa, hebu feel jinsi ya kwamba nina uhai ambao hauna kikomo kupitia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Jinsi ya kwamba nina uhai ambao hauna kikomo, nitaishi. I will live. Praise the Lord. Hallelujah. Tuna uhai usio na mwisho. But sin brings death. Kanisa la Sardi walikuwa wanatembea, lakini Mungu akiangalia naona hao watu wakijua wako, hao watu wamekufa. Amen. Hao watu wamekufa. And sasa tumesoma Isaiah 52 inasema kwamba awake, awake. Amuka, amuka wewe unayelala. In your life, do you have this relationship? Hii uhusiano wako na Mungu, do you pray every morning? Unaomba jioni, unasoma maandiko, unatafuta hiyo uhusiano. God is faithful. Atakupatia, number one, atakuweka kwa position, atakuweka kwa mapenzi yake. Na kwa mapenzi yake ni mapenzi ya kukupeleka hadi mwisho wa dahari. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya sana. Hiyo utasoma Revelation 3 verse 1, then Acts 5 verse 1, 1 Samuel 3 verse 11. Hiyo ni mambo tunarudia tu, tulikuwa It also bring bad smell. Inaletanga harufu mbaya. Dhambi inaletanga harufu mbaya. Bwana asifiwe. Ukisoma Genesis 8 and verse 21, Bible inasema kwamba wakati Nuhu alikuwa ametengeneza, ametoka pale kwa safina, sasa anasikia amebarikiwa, anasikia ana wanyama wote, sungura, nini, ndege, vitu vyote, simba, giraffe, hiyo wanyama yote wako sawa, alafu jamii yake iko sawa, na wale watu ambao walikuwa wameungana naye wako sawa. Akasema Mungu lazima nikutolee sadaka, na akaenda kuchukua vitu vizuri kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa ameweka pale, wale wanyama, akakuja akatoa kama sadaka. Biblia inasema kwamba ilitoka kama harufu ya manukato, harufu nzuri. Bwana asifiwe. Because kuna utakatifu ndani ya hiyo harufu, kuna utakatifu kwa yule anayetoa, kuna utiifu, because Nuhu aliobey, alitii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaweza kuwa unatoa ibada mbele za Mungu na ni harufu mpaka mapua hata ameshindwa ataweka wapi. Bwana asifiwe sana. Because of sin. Amen. Na hata physically umeona kuna watu, kuna vitu zingine tusichukulie tu ati ni normal. Kuna watu mtu ananuka tu hata aoge na aerial bado anatoa tu harufu. Bwana asifiwe. Akitembea na unapata hata kama ni marriage, hiyo marriage ita end up break kwa sababu ya harufu. Bwana asifiwe. Nakwambia kwa sababu mimi nimeitwa ni solve case kama hiyo, nikajaribu nikajaribu nikajaribu, ikaonekana harufu imezidi, mama ikabidi aende na mzee abaki atafute mwingine, sababu mzee anasema mimi sasa mimi sina, mpaka mzee ameenda amenunua spray za, mnajua zile zinakuwa za supermarket, unaweka betri, inafika una set, unaweza set for 30 minutes, ikifika 30 minutes inawachilia marashi 30 minutes. Sasa ile nyumba ni marashi kila wakati, lakini imeshinda hiyo. Ni demons. Bwana asifiwe. Zina access, zinakufikia. Unapata harufu hiyo unasema ati ni jasho. Bwana asifiwe. Kwani ni wewe peke yako unatokanga jasho? Si watu wote wanatoka tu jasho. Bwana apewe sifa. Hello. Amen. Unaoga kwa siku mara tatu lakini harufu bado iko. So, also sin inaleta bad smell. Bwana apewe sifa. And I want to talk about how to deal with sin. Jinsi ya kukabiliana na dhambi. Jinsi ya kukabiliana na dhambi. Because dhambi ni mbaya. Na pia usipojua jinsi ya kukabiliana na dhambi, utaendelea kutembea katika dhambi, utaendelea kudumu katika dhambi mpaka ufike kiwango ya kwamba hiyo dhambi inafanyika uovu. Ikishafanyika uovu imekukaribisha karibu na mauti. Bwana asifiwe. Dealing with sin. Praise the Lord. Dhambi ni mbaya. Dhambi ilifanya uhusiano wetu na Mungu ukawa mbali sana. Ikabidi atume mwanao Yesu Kristo ili tusamehewe, turudishwe kwa damu ya agano. Damu ya Yesu Kristo iturejeshe katika uhusiano. Bwana apewe sifa. Hallelujah. How to deal with sin. Number one, you must recognize the love of Christ. Lazima utambue upendo wa Kristo ndani mwako. Ninapozungumza kuhusu upendo wa Kristo, Kristo upendo wake si kama wa wanadamu. Bwana asifiwe. You must recognize the love of Christ. Lazima utambue upendo wa Kristo. Wakati mwingi huwa tunaongea tu kuhusu Mungu ananipenda. Do you know love inaambatana na sacrifice? Praise the Lord. Upendo unaposema kwamba ninampenda mke wangu, it is because you umeamua kujisacrifice.
Kumlea na kumtunza na kuhakikisha ataishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. That's why Bible inasema kwamba na waume wapendeni wake zenu, na wake waheshimuni waume zenu kama kumheshimu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile kanisa linavyomheshimu Kristo, waheshimuni waume zenu. So katika huu upendo, Bible inasema in the book of John 3 and verse 16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Kinachofuatia ni matendo ya upendo. Upendo ambao hauna matendo ni upendo usiokuwa na uhai. Nikisema nakupenda, lazima nionyeshe kwa matendo ninakupenda. So matendo ambayo Mungu alionyesha kupitia mwanawe Yesu Kristo ni kumpeana, maana alikuwa ni mtoto, ni mwana wa pekee ambaye mwingine hayuko huko. Hakuna mwingine alikuwa amebaki, ni yeye sasa wa pekee, anampeana afe kwa sababu yetu. It is true love. Bwana asifiwe sana. And when you understand this, wakati unaelewa hii, utajua ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia wewe kupata na mawasiliano mazuri na Mungu wako. Bwana asifiwe. Because sin inakusababisha uone ya kwamba ni kama haujakubalika, umetengwa, hauwezi kubalika tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona ni kama dunia yote imekukataa. Nilikuwa ninaona, nilikuwa na watch movie nyingine kwangu. Pastor mwingine alikuwa, kuna pastor alikuwa anahubiri, young pastor, hata hakuwa na church, alikuwa na preach vizuri sana, anahubiri, na katika mahubiri yake watu walikuwa wanakombolewa, watu walikuwa wanabarikiwa. So one day huyu pastor alipatikana kwa dhambi. Kilichofuatia ni bishop kumweka nje ya kanisa. Alimwambia, wewe haufai katika ushirika huu. Walikuwa wamempatia nyumba ya kuishi, wakamnyang'anya nyumba. Gari wakamwambia, mahali penye umefika tunayo gari, simama hapo na ushuke na uiwache hapo, tunatuma dereva achukue. Bwana asifiwe. Pastor akawa anashindwa sasa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tunavyofanya wakati watu wanaanguka katika dhambi, tunawatenga kiwango kwamba huyu mtu anaona kwamba hakuna barabara ya kurudi tena. Biblia inasema kwamba mti ukikatwa unaweza kuchipuka. Bwana asifiwe. Unaweza kuchipuka tena. So tunapotambua upendo wa Kristo, tunaweza kutoka mahali penye tupo na tukasema kwamba tunaweza kuinuka tena. Kuna chance nyingine ambayo Kristo ametupatia. Tunaweza inuka tena. Bible inasema kwamba in the book of Acts 9, Biblia inasema kwamba Paul ambaye alikuwa anaitwa Saul akiwa amejiandaa anaenda kuharibu church, anaenda kuharibu ushirika ambao unamhubiri Kristo. Akiwa kwenye barabara anatokewa na mwangaza. Bwana asifiwe. Na ndani ya mwangaza unaona kwa Paul, unajua something funny, Paul anaita Kristo Bwana wangu. Nina nini na wewe? Bwana asifiwe sana. Na Yesu anasema kwamba usimuite huyo ni mharibu kanisa, huyo ndiye chombo changu, nimemchagua. Bwana asifiwe. Nimemchagua, atateseka kwa ajili ya injili yangu. Yaani upendo wa Kristo bado unaonekana katika maisha ya nani? Ya huyu Paulo. Bwana asifiwe. Lazima tutambue upendo wa Kristo ndani ya maisha yetu. Kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba hawakubaliki tena machoni pa Mungu kwa sababu wanadamu waliwatenga. Amen. Wanadamu waliwatenga. Wanadamu waliwasongesha mbali kwa sababu ya kazi, matendo ambayo waliyafanya huenda hayakuwa matendo mazuri, lakini kumbuka ya kwamba kuna chance ambayo Bwana hupeana tena. Tangia ulimwengu uumbwe, hakuna kitu Mungu anachukia kama mauti ya mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anafanya kila jitihada Kwa hiyo damu ya msalaba kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wameingia katika dhambi awaokoe. Na ninapata kwamba kuna makahaba ambao wakishaokoka watahubiri Kristo, watatoa unabii na watu watapona. Bwana asifiwe. Watapona. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Yaani inamaanisha kwamba kuna wengine ambao wanadumu katika dhambi, wako ndani ya dhambi. Kuna majira ambayo yanafika wanaenda kukombolewa, kuna mahali watatolewa. Praise the Lord. Watakuja kushika hii kazi kama wakina Paulo. Kumbuke kwamba kina Peter walikuwa na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya kukombolewa, kwa ajili ya damu ya Yesu, Paulo anafika kiwango, anainuka na anahubiri injili hata zaidi ya wengi wote, na anajitoa kutoka ndani. Church, tusio watu wa kuhukumu watu. Yesu wetu ni wa upendo. Yesu asifiwe. Tusio watu wa kuhukumu watu. Hii ndio kitu ambacho kiko church. Huyu amefanya dhambi. Ni nini ambao unafanya kwenda kumrejesha katika upendo wa Kristo? Kwa sababu Mungu hapendi hasara kwa ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Psalms 51 and verse 1. Psalms 51 verse 1. Dealing with sin. How to deal with sin. You must recognize the love of Christ. Psalms 51. Zaburi 51 mstari wa kwanza. Nasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Bwana asifiwe. Unirehemu sawasawa na fadhili zako. Daudi baada ya kufanya dhambi anakumbuka kuna kuanga na fadhili. Huyu ni Mungu wa fadhili. Bwana asifiwe. Unajua fadhili, neno fadhili, kufadhili ni kupeana. Bwana asifiwe. Ni kusaidia, ni kusponsor. Amen. Ufadhili ni kusponsor. So Daudi anasema, Baba, wewe unirehemu. Bwana asifiwe. Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Daudi anatambua ya kwamba kama kuna yule anaweza kufuta makosa yangu, it is only God. Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kukalisha vikao wakakuhukumu, wakakutoa makosa na hata wakakutenga, lakini yule aliye na fadhili za kukukusanya wewe ni Mungu. Amen. Ni Mungu aliye na fadhili, aliye na upendo, aliye na neema ambayo inaweza kukubeba. It is only God. So David anatambua hii. Na kumbuka David amefanya dhambi ambayo saa hii mtu akifanya hata anahukumiwa kinyongo, anahukumiwa maisha, hawezi toka kwa gereza. Bwana asifiwe. Lakini katikati ya hiyo Mungu anatambua Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu anapenda hiyo. Mungu anapenda sana. Bwana asifiwe. Shetani hana upendo. Shetani ni muongo. Yesu asifiwe. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. But God, our God is faithful. Nilikuwa ninaangalia kwa YouTube. Nilikuwa nataka kupata worship songs nisikize kidogo. Nikapata huyu mwanadada ameimbanga nyimbo za dunia anaitwa Celine Dion. Bwana asifiwe. Naona ameandika gospel. Heal me Lord. Deliver me Lord.
Na nyimbo zake zote ni nyimbo za maombi mbele za Mungu amkomboe. Bwana asifiwe. Watu kama wakina Ongaro wameimba, akienda hii town anawacha mbegu, akienda hii town anawacha mbegu. Amefanya mambo mbaya, watu wamelewa, watu wamewacha, wamevunja ndoa zao kwa sababu ya mzee, lakini saa hii anahubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu wa upendo. Usipotambua hiyo, unajua kuna mtu ambaye anaona kwamba hawezi samehewa tena. Bwana asifiwe. Dhambi ambayo haiwezi samehewa ni dhambi ambayo hawajatubu. Sema amen. So David anasema unirehemu sawasawa na fadhili zako. Bwana asifiwe. Number 2, accept what you have done. Kubali kile kitu ambacho umekifanya. Kubali, kuaccept inakupatia uwezo wa kumove on. When you accept something, iwe ni mbaya, iwe ni nzuri, inakupatia nafasi ya kumove on. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka wakati David, in fact hiyo ndio ilifanya aombe hiyo Zaburi 51. Wakati David alikuwa amefanya dhambi na akampatia mke wa Uria ujauzito, sasa mtoto anataka kuzaliwa. Prophet Nathan amekuja kwake akamwambia maneno, na David akaanguka chini akawa anatubu, akawa anaambia Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. But in other words, David alikuwa anaomba mtoto atakapozaliwa asikufe. Unajua ilikuwa maombi ya David. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyo mtoto ambaye anaenda kuzaliwa asifariki. Lakini sasa katika maombi yake akiwa anaomba, alikuwa anakuja kuamshwa, amke, anakataa. Yeye amejimwaga kwa machozi, amejimwaga katika kulia ili ya kwamba Mungu akaweze kuponya nani? Akaweze kuponya huyo mtoto. Lakini finally mtoto akafariki. Na wakakuja kumwambia, mzee, mtoto amekufa bwana. Bible inasema David aliamuka, akakaa, akamwambia sasa leteni chakula nikule. Kwa sababu ishafanyika. Daudi anasema ishafanyika na ni Mungu. Bwana asifiwe. Kuna some things you must accept and then unaendelea mbele. Yesu asifiwe.
Amen.
And alioa mke wa Uria baada ya kuua mume wake, dhambi amezifanya na akachukua huyo mke akasema sasa mama, maisha ifanye nini? Bwana asifiwe. Lazima you must accept what you have done. Kuna watu ambao wakishafanya dhambi, wakishafanya kitu, anasema kama nimekukosea unisamehe. Kama yani hayuko sure, sio yeye aliyefanya. Bwana asifiwe. Kama nimekukosea unisamehe. Hauwezi kudili na dhambi kwa njia hiyo. Bwana asifiwe. You must accept. Israeli walikubali in the book of Judges 6 verse 1, walikubali tumetembea katika njia mbaya, lakini tunarudi kwako Mungu uturehemu. Wali accept. Kama bado haujakubali, hakuna vile wewe utakubalika mbele za Mungu, unamfanya yeye kuwa muongo. Bwana asifiwe. Wakati unasikia Roho wa Mungu anasema kuna dhambi fulani, wacha kusema kwamba mimi siko ndani. Wewe ukiwa pale, wewe bado ni mwanadamu. Ambia Mungu ya kwamba tunaleta toba kwa sababu ya dhambi hii tuliyoifanya. Tunaleta toba kwa ajili ya dhambi hii ambayo wachungaji tumefanya. Hata kama wewe si mchungaji, unabeba hiyo dhambi, unaambia Mungu uturehemu. Accept.
Amen.
Wacha kusema ati mimi si mimi, shauri ya mapasta. Alafu naanza kuangalia mapasta wako wapi wapiga magoti waanze kulia. Hata wewe unahusika. Kama hao mapasta watatoka kwa laini, even you utakumbana na matukio ya dhambi katika maisha yako. Taifa likifanya dhambi ni watu wote wanaumia. Akana alikuwa mubaya, Akana aliiba vitu vya madhabahu. Bible inasema kwamba wanajeshi karibu 300 walienda wakapigwa.
Maelfu ya wanajeshi walienda wakapigwa kwa sababu ya Akani, mtu mmoja. Bwana asifiwe. Dhambi si ya kucheza nayo. You must accept. Lazima ukubali. Kuna wakati wana wa Israeli wamekusanyika, wanaambia Samuel ya kwamba Samuel, tumefanya dhambi. Tumefanya dhambi mbele za Mungu. Usiwache kumuita Mungu. Hao maadui ndio hao wanakuja. Usiwache kumuita Mungu kwa ajili yetu. Tumefanya dhambi, tumeasi Mungu, tumefanya mambo mabaya. Wana accept. Amen. Na hiyo ndio kitu ngumu sana kwa Wakristo. Hata ukimwambia ndugu, unajua umekosa, anakuambia unajua pastor, sisi ni wanadamu. Hapana, chukua udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusema ati hiyo ni madhaifu. Bwana apewe sifa. Ati hiyo ni madhaifu tu, unajua hiyo ni weakness. Hiyo ni weakness. Tunatembea kwa njia ya Mungu kwa weakness. Tunadanganyia weakness. Bwana asifiwe. Wewe unaibia watu unasema weakness. Kuiba ni weakness. Si kuiba umeamua kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You must accept what you have done. Kubali. Psalms 51 and verse 3. Zaburi, tungali hapo kwa Zaburi 51 and verse 3. Maana nimejua mimi makosa yangu. Nimejua makosa yangu. Je, wewe unajua makosa yako? Sometimes Roho wa Mungu anatukemea. Kuna kiburi. Na unapata hata wewe unajua nina kiburi. Unajua vizuri nina kiburi, lakini hauaccept. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anakemea wale wazinzi na washerati. Wewe unajua vizuri mimi sitembei kwa njia. Hata jana nimekuwa na Amina, juzi nimekuwa na nani, jana nimekuwa na Zainabu. Na wewe uko tu sawa. Unakuja kanisa wakikemea unasema hey. Unachukua hiyo ujumbe unapost kwa mwingine. Unasema ha? Ndio hiyo. Hey, mwambie kabisa. Unaangalia mwenzako vile wanasema hiyo maneno, na wewe unaangalia mwenzako, mpaka unamwambia hey. Bwana asifiwe. Kuna matanga mahali ya kanisa la PAG, pastor alikuwa anahubiri na wamama hapo na vitambaa wanasema waambie toboa pastor. Pastor akamwambia nitoboe nini? Hii mambo naambia nyinyi. Nyinyi ndio waovu wa kwanza ambao mnafanya hii dhambi. Bwana asifiwe. Yaani hao wamefika hapo wanajiona ni holy, wako holy, wamevaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe haitakupeleka heaven. Bwana apewe sifa. Haitakupeleka mbinguni. Wanasema pastor ongea. Amen. Mpaka unasimama unaruka. Sasa mafundisho mazuri ni kama tunaongea haya. Tumekaa vizuri kitako chini pole pole. Inakugonga na unasema pastor, Mungu wangu ongea, ongea. Bwana asifiwe. Siri ya moyo wangu. Lakini I receive. Ha, toba. Preach man of God. Go deeper, go deeper, go deeper. Go deeper na nikupotea wewe unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima tutambue katika mioyo yetu. Tumefanya dhambi. Watoto wangu, Bwana Yesu asifiwe. Freddy, mkifanya dhambi, muelewe mmefanya dhambi na mpige magoti mwambie Mungu tusamehe. Usikuwe careless. Unasema kwamba hata ni wa neema, ni wa neema. Unakuja unashika keyboard unatupigia na wewe umetoka kufanya uchafu hapo nyuma. Bwana asifiwe. Utakuwa unajiua wewe mwenyewe. Praise the Lord. Accept nimefanya dhambi. Hata haijalishi wanadamu watasema nini. Yesu asifiwe. Haijalishi watasema nini. Watu wanaweza kuhukumu. I'm telling you. Watu wanaweza kuongea. Waseme kwamba huyo pastor sijui nini. Kuna pastor, kuna bishop aliyepatikana Nakuru kwa lodging na kahaba. Alafu watu wa press mnajua vile wanakuanga, wamekuja na makamera. Wewe bishop unasemaje? Akaona bishop hataki kuongea, wakaenda kwa bibi na watoto, wasichana wawili. Wakaenda kwa bibi na watoto. Mnasemaje bishop, mzee wako amepatikana kwa nyumba lodging. Mama akasema nataka mnisikize. Weka hiyo microphone karibu. Huyo ni mume wangu na ninampenda. Na kuanzia leo nimemsamea. Na hako wapi? Tunataka twende nyumbani. Wakauliza watoto, na nyinyi mnasema? Watoto wakasema tunafuata mambo ya mama.
Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie, unaona njia moja ya kuvunja vitina. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kuvunja vitina. Ati umekuja kuniambia mambo ya huyu. Bwana asifiwe. Jared, unakuja kuniambia mambo ya Karanja. Nakwambia Jared, ngoja tu dakika 2. Nachukua simu. Karanja kama. Hiyo ndio kuend fitina. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mzee niambie huyu ulisema amesema nini? Ongea tu. Nataka tusameane. Bwana asifiwe. Ndio utaanza kusikia, oh, najua mimi hata sikuwa mimi Vitina inamalizwa namna hiyo. Ukisikia mama vitina imechoma kifua, amekuja mpaka kwako mshene, inachoma tu. Anakuambia leo zimenileta kwako. Unajua mama nani? Mwambie haya, kaa chini. Alisema hivyo sawa. Unapigia mama nani, mwambie hebu njoo kidogo, nina mkutano kidogo, nataka tuongee. Unamwambia mama nani, huyu amekuja ameniambia hivi. Na imagine mtakuwa friends na watakuogopa, watajua wewe ni mtu wa Mungu. Usitolerate fitina. Bwana asifiwe. Njia namba 2, Bwana asifiwe. When you discuss somebody, mna discuss Pastor Eva. Mnasema Pastor Eva, huyu huduma yake ni mzuri lakini siku hizi amekuwa weak, siku hizi amedhoofika, hafanyi vizuri. Bwana asifiwe. Tunapomaliza hiyo mkutano, tuwe na suluhisho katika maisha ya Eva. Hiyo ni namba 2, kusuluhisha fitina. Praise the Lord. Tushikane mikono, tulete Evelyn in the spirit katikati yetu, tumseme Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya mama yetu Eva, ya kwamba Bwana, kile ulichoweka ndani mwake kinasimama, kinainuka, anabariki mataifa, anabariki watu wengi, huduma yake haitakufa in the mighty name of Jesus. Na mnaakili wote kwa jina la Yesu Kristo, tunambeba katika ulimwengu wa roho, mnaombea mambo mazuri mazuri. Bwana asifiwe. And then mseme in Jesus name we pray. Christmas Day mlitembelea hapo nani? Mimi hata ningoja watu wanitembelee, hata wengine wanialike. Sikuona. Bwana asifiwe. Unaona mkiomba hivyo, mkisherehekea hivyo, Bwana asifiwe. Nikienda kutembelea Evelyn, ninaenda na true love kwake. Lakini nikwambia, hey, uliona kana kalongi pastor alikuwa amevaa? Hey, kadogo. Alafu mnacheka mpaka mnakaa chini, hey, hata pastor anatufanyanga maneno. Uliona vile Pastor Karanja alikuwa anakaa, anakaa hivi, anaanza kulala kwa kanisa, anafanya hivi. Tena anaamuka. Alafu mnacheka. Uliona kwa hivyo vile alikuwa amevaa? Mwisho hiyo maneno mnaongea ni nini? Ndio inaitwa fitina. Inakulanga kanisa, inararua, inakatakata. Siku nyingine ukikutana na Eva huoni kama ni pastor wako, unamuona kama mama ambaye hajui kuvaa, hajui kukaa, hajui kufanya nini, unamuona kama ghasia. Bwana asifiwe. Ukiona masheti unamuona kama mtu bure kabisa, unaona ati nika. Bwana apewe sifa. Fitina ni mbaya. I'm telling you. Kuna wimbo ilikuwa inaimba tukiamka asubuhi tunaenda shule ati heri mchawi kuliko fitina. Fitina ni mbaya, hauwezi hata linganisha na mchawi sasa. Maana inaua, inavunja vunja nguvu za watu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sema sitasengenyako mtu. Sitasengenya. Kuna wengine wameangalia chini, hao ni kama watasengenya. Sema sitasengenyako mtu tena. Bwana apewe sifa. Kwa mlinzi wa ndugu yako. Unajua nini? Bwana asifiwe. In this journey, kwa hii journey ya salvation, kuna kaanga hivi. Praise the Lord. Pastor Karanja kuja. Kuna kaanga hivi. Kuja usimame hapa. Safari ya wokovu wapendwa, nataka niwafundishe hivi. Kuna kitu inaitwa bonde. Biblia inasema katika bonde la uvuli wa mauti sitaangamia, because hapo ndio war, vita huwa inafanyikia. Mimi nikiwa katika bonde, Bwana asifiwe. Huyu ako juu. Pastor Karanja ako juu, si ndio? Ana uwezo wa kunivuta kutoka kwa hiyo bonde. Na ndani ya hii bonde madhaifu yangu yanaonekana. Nikiwa hapa ananiona utosi wa kichwa changu.
Bwana asifiwe. Anaona weakness zote niko nazo nikiwa ndani ya bonde, hata anaweza ona kama naanguka. Bwana apewe sifa. Na ana uwezo wa kunishika mkono na anivute nilete juu. Akishanileta juu, Bwana apewe sifa. Pia yeye kuna siku atateremka kwenye bonde. Akiwa ndani ya bonde, mimi ninakumbuka upendo wa Kristo, ninaweza kufanya hivi, ndugu yangu, twende, na sio rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna vitina na chuki na kuchongana na kugongana, Bwana asifiwe, sio rahisi, sababu hapo utahitaji uvumilie, itahitaji umkumbatie na ananuka, kwa sababu kwa bonde haogi. Kwa bonde hapo kuna vitu vimekufia hapo, nyoka wamemuuma, kuna wale wadudu wamemuuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka story ya Joseph? Kuna wakati Joseph alitupwa ndani ya shimo. Hiyo shimo ilikuwa na nyoka wakali. Praise the Lord. Akatolewa ndani, akaenda akauzwa Misri. Baada ya kuuzwa, asante. Baada ya kuuzwa Misri, Biblia inasema ya kwamba akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, alafu mfalme akakuja akampatia prime minister. Bible inasema kwa sababu Joseph alikuwa ni mcha Mungu, alienda akatoa Jacob, alienda akatoa jamii yake yote katika bonde, akamwambia tukae kwa meza ya mfalme tukule. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna fitina. Bwana asifiwe sana. Praise and worship. Fitina inauanga praise and worship. Hata mtu akiimba off key, tafadhali tafuteni huyo mtu. Kimbia tafuta huyo mtu, mumupate, mumlete kwa laini. Msimalize ibada useme na huyu dada nini? Huyu anaimbanga tu off key. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata huyu dada amenibo. Akiimba anaimbanga off key. Na akiimba na unajua watu wenye wanaimba off key wanaimbanga na ujasiri. Sababu wanapenda Mungu. Tulikuwa na mpendwa, tunaenda ushirika, watu wanapiga makofi vizuri, na yeye anafanya kitu yake. Na ana mikono kubwa kubwa inatoa sauti ya juu. Sababu ako na ujasiri, yeye ako ndani ya ufalme. Mkitoka hapo mnaanza kumsengenya. Mimi huyu ndugu amenibo. Praise the Lord. Huyo ndugu amenibo sana. Unapiga tu makofi hata haendi na rhythm. Kuna vitu Mungu ameweka pale kwa sababu anataka kutest your patience. Anataka aone kweli wewe unaweza kulinda kanisa lako. Unaweza kaa na kahaba kwa kanisa yako for 2 years. Anaendanga Koinange na anarudi. Anakuambia pastor, hallelujah, hallelujah. Na umemuona huko. Na wewe useme ulimuonaje huko? Bwana asifiwe. Mungu ana test patience yako. Hata kuna wale watu walikuwa na Musa hawakubadilika siku moja. Ha? Hawakubadilika siku moja. Mpaka Musa anaambia Mungu, kama unataka kuua watu, niue, hata mimi niue. Niue. Hao watu tumetoa mbali huko huko, alafu nataka kuwaua? Hapana. Just. Yaani hiyo ndio upendo ambao Musa alikuwa nayo na wana wa Israeli. Praise the Lord. Turudi hapa. Eh? Accept what you have done. Kile ambacho umefanya, kubali. Amen. Number 3, be true to yourself. Kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Inaambatana na hiyo kipengele cha pili. Bwana asifiwe. Kuwa mkweli. Sometimes kuna mambo ambayo tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya and sijui nitoe mfano kwa nani, kama hata sisi mapasta ama hawa watumishi wa Mungu wanaimba. Bwana asifiwe. Hawa wanacheza vyombo. Kuna wakati unaweza kufanya dhambi. Kuna wakati unaweza kufanya dhambi. Alafu ukikuja unasikia kama ni kuhubiri, umehubiri mpaka umesikia watu wamebarikiwa, watu wamebarikiwa, watu wamebarikiwa. Unasema, kumbe hata hiyo dhambi.
Dhambi kweli? Bwana asifiwe. Kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Dhambi ni dhambi. Tukiwa wa kweli kwa sisi wenyewe, Bwana Yesu asifiwe, tutapata nafasi ya kumngoja Mungu na udhaifu wetu tutamletea Mungu. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Yaani kuwa tu mkweli kwa wewe mwenyewe. Jared, unajichunguza tu, unaangalia. Unajua kitambo David ambie Mungu kwamba chunguza moyo wangu kama kuna kitu ambacho kinaweza kuleta majuto baadaye, niambie, funua. Yeye tayari ameshajichunguza. Amen. Ameshajichunguza, ameona ya kwamba sometimes unapata ya kwamba labda wewe unapenda mshene sana, unapenda kuongea stori za watu, unasengenya huyu, umetoka kwa huyu, umetoka kwa, alafu na ukianza kusengenya unasikianga vizuri, unasikianga ni kama unatimiza ile kitu ilikuwa inatakana ufa. Bwana asifiwe. Ni kama ugonjwa fulani ambayo sasa unaopona inatoka. Na wewe unajua kwamba mimi niko hivyo. Hebu jirudie, jikusanye, kuwa mkweli kwa wewe mwenyewe. And then wakati unazungumza, wacha tu kusema ati Mungu nisamee, Mungu nisamee. Hebu taja hizi dhambi. Ambie Mungu, mimi nina fitina. Mimi kinywa changu kimenena fitina. Bwana asifiwe. Maombi yangu ni kwamba Mungu naomba unisamee. Mimi ni msherati. Bwana apewe sifa. Nikiona wanawake natamani. Mungu wangu naomba unisamee. Yaani kuwa mkweli. Sijui kama mnanipata. Yaani kuwa tu mkweli. Wacha kujidanganya na huduma ambayo inanawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa tu mkweli ya kwamba mimi usharati inanisumbua. My Father, forgive me. Nipatie mwelekeo, nipatie njia ya kushinda hii dhambi. God is faithful, atakupatia the way forward. Yesu asifiwe. That's why huyu nabii Nathan alikuwa anaitwa Nathan. Alikuja kwa David, akaambia David, kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa na kondoo wengi na kuna maskini mmoja alikuwa na kondoo mmoja. Wakati tajiri huyo alitembelewa na watu wageni, alienda akamnyang'anya maskini kondoo wake na akaenda kumchinja, akawachinjia wale wageni wake. Alafu David akaruka tu mara moja akasema, huyo mtu anastahili kifo, ako wapi? Anastahili kifo. Nathan akamwambia ni wewe. Is you. Ni wewe ambaye umefanya. Praise the Lord. Kile ambacho Nathan alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anataka huyu jamaa aelewe dhambi amefanya, na anapokuja mbele za Mungu aweze kuzitambua zile dhambi. Bwana asifiwe. Na hii imesababisha watu wengi sasa tuko church tunazuia the glory of God kwa sababu tuko church lakini mazingaumbwe ya dunia tunahusika ndani. Yesu asifiwe. Ikisemekana kwamba sasa kwetu wanaenda kutahirisha watoto, mimi ndio wa kwanza kufunga wanyama kwa mashingo za watoto, alafu narudi church nasema Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisema kwamba tunaenda kufanyia watoto wetu sherehe ya kuwafunga hirizi kwa viuno na kuwaosha na kuwafunga, unasema kwamba mimi nina mikono ninapatikana huko, alafu tena unapatikana church. Yesu apewe sifa.
Amen.
Si unaona ni mbaya? Kuwa tu mkweli wewe mwenyewe, ujiulize, huyu Mungu wangu. Bible inasema in the book of John 4 ya kwamba yeyote anayekuja kwake imempasa kuabudu katika roho na kweli. Na kweli. Wewe ni mwimbaji unawacha Bwana asifiwe. Kama ndugu yangu hapa anaitwa Mashit, no, not Mashit. My brother ako hapa anaitwa Tony. Bwana asifiwe. Sisemi anafanya hivyo. Nasema tu kwa mfano. Bwana asifiwe.
Amen.
Anawacha ka girlfriend kwa nyumba. Anakuja anatuimbisha Bwana, anatuimbisha kama leo vile ametuimbisha mpaka roho Mungu. Bwana asifiwe. Alafu akitoka na pole pole anarudi kwa girlfriend kake. Hebu kuwa mkweli, unachokifanya ni kizuri. Bwana asifiwe. Kile unachokifanya ni kizuri. Wakati unaanza kufanya hiyo dhambi, je, ask yourself, ninafanya ni kweli kitu ninafanya ni mzuri? Hebu jirudie. Be true to yourself. Bwana asifiwe. Kuwa tu mkweli kwako. Hii nimeanza kusengenya pastor. Kweli hii mambo nafanyanga ni mzuri kweli? Be true to yourself and then repent. Hiyo ndio kudeal na dhambi. Bwana asifiwe. Najua hii ujumbe haina raha sana. Mtu akilala karibu na wewe mshtue. Mwambie dhambi leo itaisha. Praise the Lord. Yes, be true to yourself. Act 5 and verse 3. Acts 5 and verse 3 inazungumzia kuhusu Anania na Safira. Be true to yourself. Anania na Safira Wakati walisikia kwamba ati mitume wamehubiri Injili na wanafunzi wamekuja, watu wameuza vitu vyao, wamefanya nini, wale wengine mashamba, wengine farasi, wengine wameuza mifugo, wameleta fedha zao kwa miguu ya mitume. So hao wakasema na sisi tutafanana aje? Wacha tudanganye kidogo, tulete sehemu ya fungu ya hizi fedha kwa mikono ya hawa jamaa, sababu hakuna mahali wametulimia, hakuna kazi wametufanyia, alafu wanaleta. Be true to yourself. Hata tunapochanga pesa ya kununua shamba ya kanisa, unapopeana, unapeana nyuma ya hii maneno unapeana, ni nini iko nyuma yake? Bwana asifiwe. Kuna wengine wanasema kanisa mmetuchokesha kuchanga changa pesa. Bwana asifiwe. Hatujalazimisha mtu kuchanga pesa. Isikusababishe ukaenda jehanamu. Unajua Anania na Safira hawakulazimishwa kwenda kuuza viwanda vyao. Hata wangeuza na wakule pesa yote, hakuna dhambi ambayo wangekuwa wamefanya. Dhambi walifanya ni kujidanganya kwanza wao wenyewe. Alafu Peter anawauliza, kwani hiyo Acts 5 and verse 3 ya kwamba mumekuwaje kumdanganya Roho wa Mungu? Mumekuwaje kudanganya Roho wa Mungu? Yesu asifiwe. Yaani mioyo zetu tukaweze kuwa tu wazi, uongo utoke. Kama tu ni kuserve, ni serve tu kutoka ndani ya moyo wangu, kuna kitu kitaonekana. One day niliwaambia kwamba chochote unachokifanya kutoka ndani ya moyo wako, iwe ni business, iwe ni ministry, unafanya kutoka ndani ya moyo wako, hiyo kitu ina succeed. Ina succeed. Bwana asifiwe. Lakini hiyo chochote ambacho unakifanya na kinatoka tu kwa mdomo, haiwezi. Umefanya kwa sababu umefananisha mwingine, pia yeye anafanya. So be true to yourself. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Be open. Kuwa muwazi. Yesu asifiwe. Kuwa muwazi. Kuwa muwazi. Vipengele vyako vinashikana vizuri. Bwana asifiwe sana. Be true to yourself. Kuna baadhi ya vitu ambavyo umefanya ukiwa msichana mdogo. Amen. Nikwambia umekuwa msichana mdogo, umefanya vitu, umerukaruka na vijana. Haleluya. Tutasema tusijasema mtu hapa alifanya hivyo. Nyinyi wote ni wakamilifu watakatifu. Kuna mtu ambaye amerukaruka, akatoa mimba, akatoa ya kwanza, akatoa ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulikuwa unaua. Praise the Lord. It is ulikuwa unaua. Mwingine uko hapa ukaibia baba yako ukiwa shuleni high school, ukaiba, ukaingia kwa kibeti longi yake yenye hata mama yako ambaye ni bibi yake hashikangi ndani, wewe ukashika mkono ukatoa ndani elfu ukaweka kando. Sasa umemaliza shule, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu ya mtu unasikianga tu mkono ya glue, super glue iko na spark. Ukiona tu kitu hata kasimu kama mtu na kaangalia unasema haki hiyo nikipata hiyo ni 10K imeiva. Na unaokoka unasema hainuliwe Bwana wa mabwana. Ukipata inaenda huko church, wewe ni mwizi. Bwana asifiwe. Yaani inamaanisha wewe ni mwizi. Hautaki kubadilika, unaibia watu. Kwa kanisa unadanganya, oh mimi nimeokoka, unakuja hapa kanisa kama wamefunga milango unafungua, unaomba kifungu, naenda kuomba. Ukishapewa kifungu unakuja unatingisha hii sanduku ka sadaka, unakainamisha kabisa masile wazitoke. Na umeokoka unaenda heaven. Bwana Yesu asifiwe. Unatingisha, unasema worship nini? Intercessor wanakuanga hapo na maombi hapa, unatoanga sadaka. Waikange hapa. Unatingisha na umefunga milango yote, uko chonjo. Jared anaweza kupata, yeye anatembeanga hapa anytime. Unamulika mpaka na tochi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tumekuwa church hapa Cyrus Company. Pastor Erastus anaamuka tu hivi na simu yake inaenda. Not Erastus, Apostle Bwire. Anasimama tu hivi ati anaenda kuombea mtu hapo, kurudi kwa kiti yake simu imeenda. Na imeenda wapi? Church. Sasa church pia tuandike vibandiko hapa, chunga mzigo yako. Bwana asifiwe. Andika hapo chini, chunga mzigo yako.
Hao watu wako church wengine. Yesu asifiwe. Balala bali mu kanisa. So be true to yourself. Ask yourself, hii kitu nafanya hii. Eh? Niko na my cousin mmoja. Huyu ndugu nimemuongelesha, nimemuongelesha, nikamuongelesha, nikamhubiria injili, anaokoka, anatoka. Anarudi ananiambia ati anaitwa sijui, anaitwa Athmani ama ana jina ya Kiislamu. Ati ameenda kusulimishwa, yeye ni Muislamu. Namuuliza ndugu, sisi tumezaliwa kwa Ukristo, umeenda kupotea. Bwana asifiwe. Akakuja hapa akaniambia, Pastor, mimi kuanzia leo nataka tu niokoke, nimpende Bwana, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikaona amepewa vyombo anabeba. Nikawaambia ndugu zangu, hii lazima tuchunguze kwanza. Huyu ataanza kuchukua hivi vyombo. Bwana asifiwe. Imagine mtu anakuibia alafu anarudi na kuambia mimi ndio niliiba, naomba unisamehe. Kama ni wewe utafanya. Hiyo simu ulikuwa unatafuta kwa kikapu, mimi ndio nilichukua. Lakini ninaomba ni kazini yangu na ni mkubwa kwangu. Naomba unisamehe, amefanya hivi. Magoti. Nawaambia, oh, nimekusamehe. Alafu mnapika, mnakula, ana time Mama Joel anafua manguo hapo nje, anamtime ako kwa nyumba ati ana watch TV, ameingia kwa bedroom, ameenda kwa mfuko, naanza kupaki vitu na anamwambia sasa, shemeji, nataka nifike kwa duka hapa, kumbe ndio ameenda tena anarudi nakwambia mimi ndio nilichukua hiyo kitu. Bwana asifiwe. Be true to yourself. Praise the Lord. Kuna vitu zingine zitatuangamiza for nothing. Amen. Amen. Angalia jirani yako kama ako serious sana, ujue moyo unatengenezwa. Be open, kuwa wazi. Amen. Wacha kuficha vitu. Unasema kwamba hii siwezi ongea, hii siwezi ongea. Just be open. Amen. Ukikuja mbele za Mungu hapana ficha ficha vitu. Eh? Proverbs 15 and verse 3 inasema namna gani? Proverbs 15 and verse 3. Proverbs 15 and verse 3 inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Macho ya Bwana. Yesu asifiwe. Eh? Kuwa wazi. Haleluya, kachirana jenda. Naomba Mungu afungue masikio tusikie hii ujumbe. Kuwa wazi mbele za Mungu. Kama uko hapa na wewe ni mdada umeoleka, uko na mpango ya kando, funga hiyo vitu. Bwana asifiwe. Kuwa wazi mbele za Bwana. Praise the Lord. Kuwa wazi mbele za Bwana. Kama uko hapa wewe ni mwanaume na una ndogo ndogo, yeah? Yesu asifiwe. Hiyo ujumbe iko hapa kwa ajili ya hii maneno. Wachana na hiyo kitu itakuua. Praise Jesus. Kuwa wazi mbele za Mungu. Isaiah 29 and verse 15. Namalizia alafu tutakuwa tunaombea mtoto katika jina la Yesu. Isaiah 29 and verse 15. Isaiah. Kuna mwenye amepata Isaiah 29 and verse 15.
Inasema ya kwamba ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye?
Nani atuonaye?
Nani atujuae?
Nani atujuae?
Ninyi mnajipandia mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa Kimnenee yeye aliyekifinyanga, hukulifinyanga huyu, au kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Je, si muda mdogo uliobaki na Lebanoni litageuzwa kuwa shamba lizaalo sana, na lile shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko sawa? Haya, Biblia inasema hivi. Eh? Nini? Verse 15 inasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye? Hawa ni watu ambao wanaona kwamba huyu Mungu kuna mahali penye ashikangi, na anaangalia moyo, angalia moyo, mwili angalia. Bwana asifiwe. Mwili angalia. I hope nakufundisha vile utaenda kutumia. Amen. 5, nataka nimalizie. Anza kufanyia mazoezi utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Righteousness. Na mambo lazima tuanze kuyafanyia mazoezi sisi wenyewe. Kuna kazi ambayo Kristo ametuachia ni kumwamini, na kumwamini ni kuanza kutembea katika njia za utakatifu. Bwana asifiwe. Holiness, righteousness. Amen. Sasa kama wewe ulikuwa unapenda kutusi, unakuanga na nini, umejirudia, umekuwa mkweli kwa wewe mwenyewe, umejiongea, umejirudia, umezungumza, umejiita mkutano, mpaka umekunywa maji, ukakunywa, ukijiita mkutano. Sasa anza kufanya mazoezi ya utakatifu. Amen. Ukisikia kwamba ndio huyo analeta mshenee, sasa anza kuelewa vile utamwambia no. Bwana asifiwe. Katika maisha ama hii safari ya wokovu, jifunze kusema mambo mawili, no or yes. Bwana asifiwe. Hapana, ndio. Kuna baadhi ya watu unahitaji kuambia no, ile unaofanya ni mbaya. Bwana asifiwe. Kile unachokifanya mpendwa ni kibaya, na wakati unapomwambia haijalishi atakuchukulia namna gani, lakini baadaye atajua kwamba ni uponyaji umeachilia ndani yake. Kuliko unacheka na mtu na anafanya mambo mabaya, ukishacheka na yeye ataenda kuangamia, wewe ndiye utakayemzika. Yesu asifiwe. Jifunze kusema hapana. Hata kama ni mambo unaonekana utakuwa shende katikati ya umati wa watu, waambie mimi siko ubaya, lakini mimi hapana. Hali yangu tu ni hiyo. Siwezi fanya dhambi kama hii ati kwa sababu nipate sijui kitu. Hapana, mimi hapana. Tujifunze kuanza kutembea katika utakatifu. Bwana asifiwe. Tuanze kujifunza kujichunguza sisi wenyewe, kwa sababu dhambi ambayo umetubu ukirudia kuifanya itaitwa uovu. Amen. Na uovu ni karibu na mauti. Kwa hivyo kama hata ni wewe umependa kutusi watu, jifunze sasa kupenda watu. Kama umekuwa mtu ambaye unakuja kwa madhabahu umewacha uchafu nyumbani, unakuja kwa madhabahu na umefanya mambo ya kisherati, mambo machafu machafu, jifunze kuanza kujiweka msafi na kutetemeka mbele ya Mungu. Amen. Jifunze. Kama wewe unaroganga watu, unaenda kunyala, unatafuta huko nini? Unaambia mtu leo mimi ndio umenichezea, na unaokoka, unaenda unaroga, unamwambia huyu haribu, haribu, haribu. Hawa watu wanakujanga hata kanisa. Bwana asifiwe sana. Ama unaenda Sumbawanga, unaenda unatafuta Profesa Maji Marefu, unafanya vitu, unasema church, you know church, kama mtu ameniibia lazima tu tumalizane, lazima tumalizane. Bwana apewe sifa. Sasa jifunze kwanza kutopeleka watu mahali.
Jifunze kuwaita unawasamehe. Jifunze kuwaita unaambia nani umenikosea, lakini I forgive you. I forgive you. Hiyo ndio sasa kugrow spiritual. Bwana apewe sifa. Utaanza kuexperience breakthrough katika maisha yako in the name of Jesus. Romans 6 and verse 13. Utaanza kuexperience kuna breakthrough. Even when you pray, unafeel ya kwamba kuna presence za Mungu mahali ambapo umekaa. Wakati unahubiri Injili, utaanza kuexperience ya kwamba kuna uhaki fulani ambao unamwaga juu ya watu. Kuna utakatifu fulani ambao Mungu anakusaidia kuelewa na unamwaga juu ya watu. Neema inashuka, upendo wa Kristo unashuka. Unaanza kufeel ya kwamba kuna hata mahusiano mazuri kuhusiana between you and God. Unaanza kuhisi kama tunaongea vizuri, Mungu anaongea na mimi naweza kumsikia. Bwana asifiwe. Mungu anataka kusikia, Mungu anataka pia na wewe uongee. Lakini once utaanza ku practice holiness, Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unavaa skati imefika huko, mini skirt, inaitwa mini skirt, imefika kwa mapaja huko, unaambia wa vijana I'm still available. Bwana asifiwe. Sasa anza ku practice holiness. Hebu enda tengeneza nguo mzuri, nafika kwa magoti hapa. Bwana asifiwe. Na ukivaa hisi uko mtakatifu, uko mkamilifu mbele za Bwana. Hallelujah. Amen. Ukitembea unatembea na ujasiri, I'm born again Christian. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Na kama wewe unapenda ukora, unadanganya danganyanga watu kila saa, unaingisha watu box, unaingisha box. Anza kujifunza, inua bendera ya ukweli katika maisha yako. Bwana asifiwe. Inua, anza kupractice, anza kupractice, anza kupractice kusema mimi hii 2025 sitaki kudanganya mtu. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia kitu fulani, unamwambia sidhani kama nitaweza kwa sababu shughuli ambazo niko nazo ni mingi, sitaweza. Bwana asifiwe. Amen. Jifunze kusema ukweli. Lakini yes, niko, leta hiyo pesa, mimi nitakuja. Alafu inafika siku yenyewe haukuji. Jifunze kusema ukweli. Ukweli. Nahubiri Injili ama nahubiri niko nje ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisikii kwa amen, sisikii kwa pastor preach, go deeper. Bwana asifiwe. Mpaka nashuku niko sawa kweli. Amen. Jifunze. Hallelujah. Hebu wewe hata kama wewe haujui kuomba sana, hiyo language yako tu, enda piga magoti 15 minutes, ambia Mungu nisaidie. ABCD, nataka hivi hivi hivi, ni baba. Vile unaweza omba baba yako na atakusaidia, atakupatia grace. Enda anza kusoma neno la Mungu, uanze ku grow spiritually. Mwambie Mungu, mahali nimefika, Lord I need you. Nakuhitaji unifundishe zaidi. Vile ambavyo ulifundisha Paulo, hata mimi naomba unifundishe na unijaze na roho yako. Bwana asifiwe sana. Natamani nitembee kama alibadilisha Paulo kuua watu na akaanza kuhubiri Injili, hata wewe anaweza kukubadilisha. Amen. Hata wewe anaweza kufanya njia, mlango mzuri. Unaweza kuwa kwa hiyo biashara, lakini watu wakija kununua unawabless, unawabariki. Usiwabariki na bidhaa, wabariki na maneno mazuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu akisha kubadilisha, anataka yeye aonekane ndani yako, si wewe uonekane tena. Bwana asifiwe. Kuwa mkweli, kuwa muwazi, fanyia kazi wokovu wako. Sema ya kwamba leo hii nataka niende nihubirie hata watu wawili, only two people. Nataka hii mwaka wa 2025 I want to deal with the two people, only two people the whole year. Nataka niwafundishe, I want to teach them, nataka nisimame na wao mpaka wasimame kwa wokovu. Bwana asifiwe. Amen. Only two people. Na una concentrate na wao, unawaombea, unawaleta kwa madhabahu, unawaambia Mungu, naomba ubariki hao wapendwa, watembelee. Wewe kuwa kama koroga kile ambacho kiko ndani mwao, chochea kikaweze kuamuka. Only two people. Wakisha grow vizuri, hata wao wata catch the spirit ambayo iko ndani mwako, wataenda pia kutafuta wawili wawili.
Si tunaanza kuleta faida kwa ufalme wa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Romans 6 and verse 13 inasemaje? Komalina we nama khulole bwana. Manyi bado moods za Christmas. Eh? Romans 6 and verse 13.
Inasema ya kwamba wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Bwana asifiwe. Sasa ni nini ambayo inatusababisha tufanye dhambi? Ni hii viungo tuko nayo. Macho, tamani ya macho, mkono inashika, inaiba. Miguu inakupeleka kwa fitina. Bwana asifiwe. Sasa anasema hivi, na tusivitoe viungo vyetu katika dhambi, tusiviweke vitumike katika uovu. Kama ni kinywa chako kizungumze baraka juu ya mtu, kama ni maisha yako yazungumze baraka juu ya mtu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kama ni kile ambacho Mungu amekubariki nacho, tembea ukiwabariki watu, tembea ukihubiri Injili. Wengine wetu Mungu ametubariki, tuko na mali. Hiyo mali wacha tuhubiri Kristo na hiyo mali. Bwana asifiwe. Maana ndio chanzo cha kutoka katika wokovu. Mungu amekupa ujana, tumia hiyo ujana kumtumikia yeye. Tumia hiyo ujana, leta hiyo ujana kwa Kristo. Haleluya. Leta hiyo ujana kwa Kristo. Usipeleke kwingine. Amen. Hiyo kinywa ya kusengenya hiyo badilisha. Ambia Bwana ni convert. I want to pray. Nataka niombe kiwango kwamba niombe nikana kwamba sijawahi kuomba kote. Nihubiri Injili. Ukiona watu naona kwamba Mungu, hii ni opportunity umenipa nihubiri, Baba niwalete kwako. Una hiyo yani hiyo njaa ndani mwako. Bwana asifiwe. Tusivitoe viungo vyetu kufanya dhambi. Amen. Haya, tusimame. Tunaweza kusimama. Nataka tu twende mbele za Bwana, huyu Mungu wetu, Mungu mzuri, Mungu mwenye mapenzi, Mungu mwenye mapendo. Hallelujah. Amen. I hope hautanyamaza vile tulikuwa tumenyamaza tukihubiriwa. Now we want to pray that God forgive us. Kuna kitu ndani mwako una feel ni kama inakukosesha amani na Mungu. Bwana asifiwe. Bible inasema kwamba ukisema huna dhambi unamfanya Mungu kuwa mwongo. Kuna kitu ndani yako. Wengine wetu ni hasira, wengine wetu ni tamaa mbaya. Ukiona unatamani, wengine wetu ni pride. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mapendo, ni Mungu wa mapenzi. Nataka tu tuambie Mungu ya kwamba Bwana tusamehe. Wash us with your blood in the name of Jesus. Kama unaweza omba hata kwa lugha yako ya nyumbani, unaweza kupiga magoti mahali, unaweza kaa, unaweza kutembea, unaweza kulala chini, you can pray. Yakataka baba zanda baba ya shiri borobo. Na kama unafikiri ya kwamba si ya kuomba na sauti, unaweza omba tu kwa sauti, volume ile ambayo hata labda jirani hatasikia, mradi tu una communicate, you are communicating with the Lord in the name of Jesus. Rimasha, mwambie tu Mungu asubuhi ya leo, Bwana, ninaleta toba Bwana, unisamehe, mimi ni chombo chako Baba. Jinsi umesema, umezungumza Baba, ni kwa neema yako Bwana sisi tuko mahali tulipo. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba rehema zako. I pray that Lord my Father, ribashakiba magaze robrazinda nisale bokosata nijaze, nipatie neema yako. Fill me with your spirit, the spirit of wisdom, the spirit of understanding in the name of Jesus Christ. Baba, nijaze na roho wa hekima, maarifa, nipashaba, roho ya utulivu ndani mwangu Yesu, nisamehe kila dhambi. Mwambie tu Mungu kila dhambi ambazo zimekuwa ndani mwangu, hata nyinyi wacheza vyombo, you just pray, you can just speak a word in the name of Jesus Christ. Ujumbe kama huu hauwezi kuja ukaenda bure. Tumwambie Mungu atusamehe. Wengine wetu, some of us tuko na hasira, Na majivuno, tunazuia nguvu za Bwana. Anataka tukaweze kujitoa kama dhabihu iliyo hai mbele zake. Some of us tuna tamaa za mwili, unaona kwamba unatamani pesa, unatamani wanawake, unatamani waume za watu. Mwambie Jehova, forgive me Lord, cleanse me with your blood. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili, anaitwa Jehova Jireh, Mungu wa nafasi ya pili. Tunamwabudu, tunamwinua katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Yekatagozalababo lemashanda yaba, fanya nafasi katika mioyo yetu lemashanda ya hata kama kuna kitu uliwahi fanya, kuna dhambi uliwahi fanya, labda uliwahi enda hata kwa waganga ukatoa fedha zako pale. It is time now. Lemashanda laba yasidibokotaba. Restoration, restoration, restoration. Rekatayabozandalabayada. Ni majira ya restoration in the name of Jesus. Wewe ni mwanafunzi, umehusika kwa masturbation, umehusika kwa lesbianism, umehusika kwa ushoga. It is time. Limashanda ya makatalaba, katika uwepo wa Mungu mwambie tu Bwana, asubuhi ya leo hizo dhambi ninaleta kwako Yesu, nisamehe. Jehova, unitakase kwa damu yako ya thamana. Zinakuzuia hata performance yako kwa shule inakuwa low, kwa sababu shetani amepata loophole, anaweza kukufikia. Mwambie Bwana akusamehe. Wewe ni mwanafunzi. Rikatata yaba hamrekilabo liskatatata moseke presilida, in the mighty name of Jesus Christ. Shatamakadaba lepresili mahandalabadakazidia. In the name of Jesus. Unadharau wazazi, umedharau wazazi, mwaka imeisha, haujawahi kuonana na wazazi, haujaongea na wao. Ni wakati mzuri, let us pray repentance in the name of Jesus. Kuwa tu muwazi, kuwa tu muwazi. Wengine tuliiba, ulitembea kwa njia ya wizi, ukaibia mtu, ukaibia wazazi, umesengenya mtu fulani, umechochea ndoa yake ikabomoka, ikaharibika, na wewe ndio chanzo cha kuharibu hiyo ndoa. Mwambie Mungu, ninaleta toba Jehova Bwana wa mabwana, utusamehe, ututakase kwa damu yako ya thamana, tuoshe Mungu wetu, tubadilishe, tutengeneze katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord.
Asubuhi ya leo ni ombi ya kilio cha moyo wako, ukaweze kuniumbia moyo safi, moyo uliotakaswa, moyo ulio na usafi, moyo ulio na usafi, moyo ulio na weupe.
Thank you Jesus. Thank you Lord. Oh, hallelujah.
Niumbie moyo safi Bwana, usiache Roho wako anitoke Bwana.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Usiache Roho wako kuniacha, usiache Roho wako kuniacha Bwana.
unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Wamidiani walikuwa wanapiga Waisraeli, wanachukua vyakula vyao wakipanda, sababu point of contact ilikuwa nini? Sin. Bwana asifiwe. Dhambi. Praise the Lord. Kuna vitu ambavyo unaweza miss in life kwa sababu ya dhambi ambazo hazijaletwa kwa mikono ya mwenye kusafisha. Kuna biashara unaweza kufungua ikaanguka kwa sababu mikono iko na magadi. Yesu asifiwe. Kuna ministry ambayo unaweza kuanza na usikamilishe. Nilikuwa ninaomba na kijana yangu mmoja, akawa ananiambia kwamba mimi naanza kitu na simalizi. Bwana apewe sifa. Do you know, sin itakusababisha shetani achukue kitu ambacho kilikuwa ni chako, sababu anajua kuna mahali ambapo anapenyea. Nataka tutangaze kwa jina la Yesu, tunafunga kila malango yote ya dhambi in the name of Jesus. Malango ambayo adui amekuwa akipitia kutufikiria, tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Nataka utangaze haya malango na yafunga. Malango ambayo yamezuia your blessings. Malango ambayo yamezuia. Bible inasema kwamba Yakobo alikutana na malaika akamwambia, usiponibariki sikuachi. Sikuachi. Bwana asifiwe. Mchana wa leo tunapomaliza ibada hii, nataka utangaze kwa jina la Yesu, kila mahali ambapo kulikuwa na loophole, kila mahali ambapo kulikuwa na mwanya adui kunifikia, hiyo mwanya ninafunga kwa jina la Yesu. Hiyo mwanya ninafunga katika jina la Yesu. Hiyo mwanya ninafunga katika jina la Yesu. Umerepent, umeomba msamaha, Bwana amekusamehe, amekufanya safi. Sogea kiti cha neema na ujasiri, tangaza kwa jina la Yesu kila malango yaliyokuwa yamenifungukia, malango ya dhambi, malango ya magonjwa, malango ya hasara, malango ya hasara, ninayafunga katika jina la Yesu. Ninafunga ya malango in the mighty name of Jesus. Ninataka utangaze, unafunga ya malango, funga katika jina la Yesu. Malango ya dhambi, malango ya kiburi, malango ya tamaa, malango ambayo yameinuka kuleta maafa ndani mwako, ninafunga ya malango katika jina la Yesu. Rabashata ya bosaraba, ninafunga ya malango katika jina la Yesu. Malango ambayo yamejipanga kuleta hasara, kuleta mauaji, kuleta premature death, ninafunga ya malango katika jina la Yesu Kristo. Funga ya malango katika jina la Yesu. Tangaza kwa jina la Yesu nafasi ambayo ulikuwa umeifungua kwa mikono yako, kwa mawazo yako, unafunga kwa jina la Yesu. Ni majira ya kumuita Mungu, ni majira ya kumtafuta Kristo, ni majira ya kumuita Kristo. Mwambie, tangaza hayo malango yanafunga, hayo malango ya fitina yanafungwa. Yule ambaye ulikuwa umechukia ndani ya moyo wako, unamsamehe, unamwachilia in the name of Jesus, unamwachilia kwa mikono ya Bwana, ya kwamba Mungu akaweze kumbariki, Mungu akaweze kumbadilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord. Ah. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, na kupenda.
Tu unasema ya kwamba nataka nimpokee Kristo, nataka nipokee haya maisha mazuri, maisha mapya ya Kristo. Ni fursa nzuri, tunakualika. Unaweza tukubeba mkono wako, tutaomba na wewe na mahali ulipo, na Bwana atakubariki sana. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, Bwana atakubariki sana. Usiogope, usiogope, usiseme ya kwamba naonekanaje, nimekuja hii kanisa hii muda ndio naenda kuokoka leo. Siku yako kama ni leo ni leo tu. Usiogope, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Siku yako tu ni leo. Kama kuna mtu kama huyo, ningependa usimame tu tukaweze kuomba pamoja. Praise the Lord. Kama hakuna, tushukuru Mungu, sisi wote tumeokoka. Pigia Bwana vigelegele, tumeokoka. Pigia Bwana makofi, tumeokoka. In the name of Jesus, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Amen. Hallelujah. Tunaenda mbinguni. Nataka tu tusimame kwa miguu yetu, tusichoke. Amen. Bwana asifiwe. Umechoka sana. Si mimi nimehubiri tu kama nimesimama. Bado nimesimama. Na bado nitaendelea kusimama. Praise the Lord.
Amen.
Nataka tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Hili ni neno lako, tunaliheshimu, tunalitii. Jinsi umezungumza, wewe ni Mungu. Sifa na utukufu zikurudie. Sisi kwetu Baba, tubadili mienendo yetu, tukitubu kila dhambi, ya kwamba Mungu ukapate kutusamehe na neema yako na rehema zako zikaweze kuwa juu yetu. Mchana wa leo tunaomba kibali chako. Tunainuka kinyume na kila Bwana miinuko ambazo Baba zinapata nafasi ndani mwetu kupitia dhambi. Tunafunga hiyo milango kwa jina la Yesu. Tunatangaza amani na baraka zako juu yetu, zikaweze kutuongoza, zikaweze kututawala in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. In Jesus name we pray. Amen.